Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Hii ni jengo la wakala wa ulinzi wa JKU. Tulikuwa tuna changamoto kubwa, na mimi naelewa. Serikalini tulikuwa tunapata changamoto kubwa, malalamiko yalikuwa mengi, maombi yalikuwa mengi, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais ametoa kibali, ameridhia, ametoa fedha kuhakikisha kwamba tunajenga ofisi ya wakala wa ulinzi. Eneo letu hili la wakala wa ulinzi ni eneo muhimu kweli kweli. Na nikwambie Kanal, najua changamoto inayofesi hii. Kuna watu wanapewa huduma hawalipi. Najua. Wengine ni serikali. Sawa eh? Nikuhakikishie madeni yale tutasimamia wakala ilipwe fedha zake zote. Maana huwezi mtu kumtia pingu za miguu alafu kumwambia kimbia. Atakimbia vipi? Tunapewa ulinzi tulipe. Tutoe, yani ulinzi huu tunaopata tena wakala bei zao ni wanatoa huduma tu. Ukiangalia na maeneo mengine ambapo unaomba ulinzi, wakala bei zao ni ndogo sana. Lakini hata hizo ndogo hawalipwi. Lakini hili tunalisimamia serikalini, na mimi nakuhakikishia wale wa serikali kama hawalipi usipate shida. Mimi mhasibu by profession. Tutawaambia Wizara ya Fedha, kata huko huko usi yake peleka kwenye wakala huko. Alafu akiuliza kifungu nikisome vipi, mimi nitakuja kumfundisha namna ya kusoma kifungu. Mimi najua namna ya kusoma kifungu. Tunaelewana eh? Lakini hii lazima tuwafanyie haki hawa wakala wetu wa ulinzi. Eneo hili ni muhimu, linatusaidia kwa asilimia kubwa sana serikalini, lakini linawasaidia wananchi, maana wako watu binafsi wanaomba huduma ya ulinzi, kama haipo wangepata wapi? Inatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwashukuru na nimshukuru mkurugenzi wa mkuu wa hii wakala, naamini anafanya kazi vizuri sana. Asante sana kabisa. Nafanya kazi vizuri na tutahakikisha kwamba hii inafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Na hii ni message ya Mheshimiwa Rais. Ujenzi huu, hii ni message ya Mheshimiwa Rais, anataka wakala iwe staili gani? Maana kama ingekuwa hataki angesema tukatafuteni kibanda kimoja mkae, endeleeni na kazi. Lakini hii kutoa bilioni 10 akaziweka hapa, hii ni message Kanali Daima. Sasa naamini waliokuwa hawajaelewa waelewe. Leo tunaendelea na ratiba. Nimekuja kukagua ujenzi huu, nimeambiwa fedha zilizopatikana, naamini tutasimamia na katibu mkuu. Mambo hapa ni mazuri, na sisi tukuhakikishie kwamba haya yaliyobaki kwa kushirikiana na katibu mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, tutashirikiana tuone mambo haya yanakwenda vizuri. Ndugu yangu mwenezi, tunakushukuru. Sisi tunakukaribisha kwenye miradi yetu yote na tunakuahidi kwamba tutatekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza. Hii ndio kazi ya Daktari Hussein Mwinyi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.